Ogaro. Kwingineko, kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika kaunti ya Samburu, zaidi ya familia 300 ziko ama zinaishi kwa hofu ya kuhama makazi yao, huku bwawa la Nakunyoko eneo la Ngari likipasuka kingo zake baada ya mafuriko. Bwawa hilo halijawahi kukarabatiwa tangu kujengwa kwake mwaka wa 1978. Wakazi wanaitaka serikali ya taifa na kaunti kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa hali imedhibitiwa kabla ya watu wa maeneo ya chini kuathirika zaidi. Mabwawa katika kaunti ya Samburu ambayo yamefurika ni pamoja na bwawa la Morijo, Partuk, Lokomben, Loiragai na lile la Longole Kare Narok. Barabara zote zinazounganisha barabara ya Maralal hazipitiki.
Chairman ya Ngari Group Ranch. Tumeamkia leo asubuhi tukaona maji imejaa kwa damu ambaye inaitwa Nakunyuko Dam. Sasa hii damu ni mara ya mwisho kutengenezwa ilikuwa 1978, iko na miaka mingi bila kutengenezwa au bila kufanyiwa repair. Kwa hivyo imekaa imesibika mpaka outlet yote imesibika. Sasa maji yote inarundana mahali moja. Kwa hivyo tunahofia itakuwa hatari kwa wale manyata wako hapo chini, iko manyata wengi ambaye hii maji ikibust itaumiza watu wengi.
Water County pia alikuja anasema anasaidia sisi tulete tinga ya kupungua ile sehemu alikuwa amefungana mahali maji yanastahili kupita. Kwa hivyo ndio naomba tu hawa ndio nangoja hawa. Wako tayari hawa nasikia anakuja ndio, lakini hajapika. Si bado nangoja hawa asaidie si tinga abomoe ile maji yaende kwa njia ile nafaa. Kwa sababu kungoja kutokea hii maji kubomoka kama boma sehemu nyingine kakina Naivasha kila mahali. Kila fikiri kila mtu naona ni hatari ya maji. Maji ni hatari. Ndio naona sisi jana niliambia watu wahame, tuangalie. Sisi naangalia kama serikali kila siku madamu kama iko mbaya. Lakini naona sasa damu yetu ilikaa kwa muda kama hajaharibika. Imekaa kwa muda. Ilijengwa kitambo sana 78 mpaka saa hii. Si hajaona matokeo kama hii sasa hii maji.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia sehemu yetu ya taarifa za yanayojiri, lakini mwendo wa saa 6 adhuhuri nitakuwa kwenye sehemu ya jarida ambapo tutakuwa tunaangazia matukio ya wiki yakiwa ni mengi ambayo yamejitokeza juma hili, lakini nitakuwa naye Mark Kachara, ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi, pamoja na Gibson Gisore ambaye ni wakili pamoja na mchanganuzi wa masuala ya siasa, tukiangazia baadhi ya matukio makuu yaliyojitokeza juma hili. Usiende mbali, mimi ni Agnes.